Fika nyumbani kwa mama mzazi wa Amani pamoja na Night. Na kumbuka tupo katika kijiji cha Ulanga ambacho kinapatikana katika kata ya Nandete, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu. Kama kawaida tunaye mwenyekiti hapa, yeye anasimamia na kuhakikisha kwamba sisi wageni sisi tumefika hapa, tunafanya shughuli zetu kwa amani kabisa na utulivu na tunaondoka salama kabisa, si ndio hivyo mwenyekiti?
Ndio hivyo hivyo.
Lakini naye mama mzazi wa hao watoto wawili wa mzee Magairi ambao kwa sasa ni wagonjwa, lakini huyu ndio mama yao mzazi, mama mzazi wa vijana, na tutakuja kujua yote haya. Kama unavyoona tayari wananchi wameanza kukusanyika, lakini tuko hapa mpaka kieleweke chimbuko la ugonjwa wa watoto wale, chimbuko la ugonjwa wa mzee Magairi kuto kuona yameanzia kwenye kijiji hiki. Tutakuja kuzungumza hapa na mengi tutakuja kuyasikia hapa. Endelea kunifuatilia.
Ajenda inayofuata hapa na ndio ajenda mama, na ndio ajenda kila mmoja aliyopo hapa ana hamu ya kutaka kusikia kile ambacho kimewaleta wajumbe wetu au wageni wetu na mwandishi wa habari. Naomba nimkaribishe mwandishi wetu wa habari anayeshughulikia na mambo ya Mulika Jamii ukanda wetu huu wa Kusini. Ni mtu ambaye anatusaidia sana, tunaomba tumsikilize kwa yale aliyojia ndani ya kijiji chetu cha Ulanga. Asante sana mwandishi wetu wa habari, karibu sana. Hii ndio Ulanga, karibu sana, karibu sana.
Anachokifanya jamani, majanga, angalia wanachokifanya, roho inaniuma. Kuna dada yetu kipenzi Winifrida amekuja katika kijiji, amekuja kutafuta suluhisho ili wapate kupona, lakini no, nawaza miro yangu inaniuma, lakini no, naimba ujumbe na ufikisha. Kuna watu sana walishajua wakizaliwa wamemaliza, lakini angalia tunavyoangamia, kizazi tunakipoteza. Amani amekuwa kichaa na mdogo wake amepata kichaa. Jamani, wai najiuliza majibu mbona sipati, mbona kisasa napoteza nguvu jamani, napoteza nguvu.